Ametoka hapo akaenda mpaka Kisii. Alipofika Kisii akakuta wale wa Kisii ambaye alikuwa na expect na alikuwa anamjua kwamba anamwamini, akawa kama ni wakumpigia kelele na kuondoka, kwamba hawataki kumsikiliza. Hiyo ni jiulize swali moja, baada ya handshake, kwani walimuondokea? Si kwamba ni wa Kisii peke yao na si kwamba ni Waluhya peke yao, lakini mtu wowote ambaye anajua nini ambaye anafanya, mtu wowote ambaye anaelewa. Mimi nasema hivi, kulingana na mimi nimeona kwamba jana wakati Raila alikuwa anaongea, watu wakamuondokea na wakamwambia kwamba ulisema kura zetu ni 400. Sasa si kwa nini ukuje kututembelea na ulituacha kwa maji? Si kwamba walikuwa na makosa, lakini walikuwa wanaongea reality. Watu wengi wataona kama watu weko na shida nao, lakini mpaka hapo tumefika, watu wengi almost 99.9% ya Kenyans believe kwamba Raila is a political prostitute. That's the reality.
Gaga.
Nimesema 99.9% ya Kenyans believe that Raila is a political prostitute. That's why we can't believe it. That's the reality.
Tumia jina mzuri.
Si ni ukweli? Why nasema namna hiyo? In 1998 alifanya handshake na Moi akiwa na NDP. 2008 akafanya handshake na Kibaki akiwa na ODM. 2000 and by that time ilikuwa nini? Ilikuwa ODM. 2018 akafanya na akiwa kwa NASA, kwa CORD akiwa na kina Kalonzo, akaenda akafanya nini? Handshake na Uhuru Muigai Kenyatta. 2025 amefanya na Ruto, William Ruto. Hata kama ingekuwa ni dada yako ama andi yako ameolewa na nganga, akatoka akakuja kwa Agai, akatoka akaenda kwa Omondi, akatoka akaenda kwa Njuguna, unaweza kumwamini mwanamke mzuri? Kwa hivyo wewe ni vile tu huwezi kumwambia direct, wewe my sister, wewe ni malaya. Lakini reality lakini reality is a political prostitute. We can't believe Raila is just a conman. Kama unataka kuchange, if you want to be transparent and accountable, let us be true. Useme ukweli ya Mungu. Mungu aishia ukweli. I say all naked truth. Watu wengi wataniona kama mimi ni enemy kwa sababu I change. Raila ambaye tumekaa naye for the last 25 years. Wacha nikuje kwa ile point ambaye inayofaa. Ndugu zanguni, we want change. We want change of the whole country.
50.
Mia majina ngapi unataka?
50, 50.
Change of the whole country. The system ile ambayo imekuwa ikisumbua Kenya ni old guard, old home guard. Wale watoto wa mabepari weusi, wale watoto wa wale ambao walikuwa wametunyanyasa wamekuwa problem kwetu. Alafu friends and the enemies wale ambao wanashirikiana nao. That's why now ile kitu ambayo tunataka tuna fight one after ule mwingine, kwa sababu hatutakubaliana tena. Mpaka hapo tumefika, tumekuja kurealize kwamba mheshimiwa kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huwa kama hahitaji kuwa president. That's why tunamletanga na pia kufika dakika ya mwisho atafuta ile kitu ambayo alishindwa kuchange ni ile ya AUC. Hiyo ndio alishindwa handshake. Hii ingine yote ufanya handshake. Na kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akifanya hiyo for so long time, watu wakamunderstand. Jiulize swali, handshake baina ya Ruto na Raila inaweza leta change in the country? Handshake itasababisha vijana waingie kazi? Hiyo handshake ina save which tribe? That's why ni lazima kitu ya kwanza tujijue sisi ni kina nani. Sisi wenyewe tunahitaji vijana wetu hawa kazi. Hauwezi kuwa kama umeninyanyasa, Ulinyanyasa babangu na unataka kunyanyasa mpaka watoto wangu. Let us fight mpaka tuhakikishe ukweli tumepata. Hakuna kitu kibaya kama ile ambayo unapata kwamba watu wale ambao tunashirikiana nao, vijana wale ambao walikuwa University of Nairobi, Kenyatta University na zingine Egerton na hali kadhalika, wote wanakuja hapa. Nambari kubwa wale ambao tuko nao kama hao Mheshimiwa Spika na wengine ni wale ambao wametoka university. Hebu niambie, mama yake Spika, mama yake Njuguna, mama yake Wafula wameuza ng'ombe zao waete watoto shule wasome, alafu wajinga wengine wawili watatu wakisiaga na Raila, mimi nimetete change change gani hiyo? Ni you are con man. Why are you conning us? No, wacha tuseme ukweli, wacha leo tutoane nguo.
Hebu rudia hapo.
Kila wakati usile useme mimi nataka change. Change gani? Tumuuza ni change gani? No, that's total nonsense. Kaa kwako kwa nyumba. Wewe kama wewe ni Mjaluo, Mluya, Mkamba, mtu wa Mombasa, wale ambao walikuwa kwa Raila, tafadhali tuungane, tutafute njia nyingine. Nataka kuambia neno ambayo alizungumza na bwana mmoja alikuwa anaitwa Abubakar. Baada ya Mtume Muhammad, wacha tu nimalizie alafu muongee. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, alisimama msikitini Medina akaambia watu hivi, ule ambaye alikuwa anaabudu Muhammad atoke, wale ambao alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe wapi? Tuendelee na maombi. Ule ambaye alikuwa anajua anaabudu Raila akidhania kwamba ndio the change of the country, wachane na sisi, aende huko akaolewe naye. Na ule ambaye anajua kabisa alikuwa anataka change of the country na anataka kila watoto wake wasinyanyasike kama vile amenyanyasika, tuendelee na system yetu, tutafute mwingine kama Isaac, tutafute mwingine kama Agai, tutafute mwingine kama huyu ndugu yangu, tuweke hapo na tuende na tu market kama vile tumemarket Raila. Watu wengi wameumia tukidhania ule ni mwokozi, kumbe ni shetani ana nuru. Mungu amweke mahali pema, aishi vizuri. Lakini kitu ya kwanza hukumu ataipata hapa. Huwezi kuwa kama tutanyanyasa. Kama tuliomba Mungu akatusaidia kutuondolea kasia yote, hata yeye tutaomba Mungu amweke nyumbani akaange nyumbani, si tusonge mbele. Hatuwezi kuwa kama kila wakati tunalia na tunalia tukidhania tu wewe unataka kutuokoa, kumbe unataka kututumbuiza kwa moto. Bwana Spika, nataka kumaliza nikisema hivi. This is our time now. If you want to change the country, you young men, be ready. Wa Kenya na especially almost 80%. Vijana ni almost 70% in this country. 70%. Watu between 40 years na 18 wako hapo 40, 70%. Wale ambaye mnastahili kutafuta mtu ambaye anafikiria juu yenu. Mwelewe kwamba kila university of this country hutoa 250, more than 250 inatapika kila mwaka, na hawa watu ndio hao wanakaa hapa hivi. Unatoka University of Nairobi, the University of Nairobi, unakuja University ya Nganga hapa Kenya. Sasa hiyo ndio kitu namalizia nayo. Sasa ile kitu ambayo iliyoko siwezi penda kuwa kama tunaanza kusumbuana na tuwe na matatizo. Leo nimeona president anajaribu kuzunguka. Alikuwa